Maonyesho ya taasisi za kifedha pamoja na taasisi nyingine zinazojishughulisha na mambo yanayohusiana na huduma za kifedha yamezinduliwa rasmi leo jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kurahisisha utoaji wa elimu kwa umma inayohusiana na masuala ya fedha kwa pamoja. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa maonyesho hayo, msemaji wa kampuni ya Mikono Speakers Ana Bahati Kilawe, waandaaji wa maonyesho hayo, amesema Mikono Speakers imejikita zaidi katika utoaji wa elimu kwa makampuni na mashirika mbalimbali, lengo likiwa ni kuhakikisha jamii inapata huduma bora za kifedha kutoka kwa watoaji huduma hizo. Baadhi ya washiriki wamesema maonyesho hayo yanatoa fursa kwa Watanzania kujionea ukuaji wa teknolojia ikiwemo matumizi ya kadi kwa ajili ya kufanyia malipo, jambo ambalo linapunguza matukio ya uporaji fedha ukilinganisha na sasa ambavyo asilimia kubwa ya Watanzania wamekuwa wakitembea na kiasi kikubwa cha fedha mkononi.
Kama Mikono Speakers, tuna nia yetu kubwa ni kuleta elimu kwa jamii. Kwa hiyo tulipoamua kufanya maonyesho haya, tulitaka kuhakikisha kwamba wadau wote wa sekta hii wanakutanishwa sehemu moja na kurahisisha ile hali ya kutoa elimu kuhusiana na masuala haya ya kifedha.
Na mimi labda na kadi kama hii ya Mlipa, fedha zangu zote ziko humu, niko salama zaidi. Kwa sababu ili kuitumia hii kadi unahitaji kuweka namba ya siri. Unaona? Kwa hiyo kuna issue ya usalama hapo inahusika, lakini sasa ule uelewa au kwamba watu kukubali kwamba mambo yamebadilika siku hizi na kujua usalama ni zaidi ya kuwa na fedha taslim unakuwa ndo tatizo.
Tuna deal na document management system. Kwa hiyo badala ya kuweka makaratasi mengi, kuwa na makaratasi mengi, kuwa na mafaili ambayo rahisi kupotea, tuna introduce your document management system ambayo tunachana na masuala ya kuweka makaratasi. Document tunaiskani. Tukiskani, labda kwa mfano labda barua ikifika ofisini, receptionist anachukua ile barua, anaiscan, akiscan anapiga.